Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa diaspora na watu wa pwani kwa jumla, haya ni masikitiko makubwa, ama kwa kweli ni msiba tuliopata kwa miaka 10 ndani ya county government ya Mombasa, kumsikia Mheshimiwa Abdulswamad akisema kuwa leo Mombasa imekuwa gofu, kampuni zote zimehama. Kwa kweli rasilimali zote zilikuwa yeye ndio anaimiliki kama public account katika Mombasa ama katika pwani hii, lakini ajabu rasilimali hizi zimemtoka mikononi, alafu mtu huyu huyu bado yataka ugavana. Ugavana gani utaendesha kaunti wewe na rasilimali zimetoka mikononi mwako? Yaani leo Mheshimiwa Abdulswamad ndio anajua kama Mombasa ni gofu. Hii ni akili ya wapi? Na wao ndio wanaomiliki vibandari, yeye na gavana wa Mombasa. Yeye kwanza tuelezee kile kibandari anachomiliki ndani ya poti. Leo hakuna mkazi yoyote wa pwani anayemiliki kipande cha ardhi ndani ya poti, yeye ndo anayemiliki, alafu anatuambia Mombasa imekuwa gofu. Hii ni hujuma ndani ya county government ya Mombasa. Pili, ndugu zetu watu wa Mombasa County, lazima watu wanavyopangwa na viongozi hawa kina Abdulswamad na wabunge wengine wote wa pwani, leo ndo wanajua upigaji kura ni haki yako, lakini hizi haki za raia wao mbona hawazitoi? Haya ndio Dr. Mkene anatuambia siku zote kuwa viongozi tulionao hawazalishi kitu chochote, wanaangalia binafsi matakwa yao. Na watu wengi wa pwani wamehuzunika sana na upigaji kura. Huwa wapiga kura kumchagua kiongozi wako, lakini kiongozi huyu hana sauti. Mwenye sauti hayuko pale, mwenye sauti yuko kando, wala hata kupigiwa kura. Sasa huyu ndio mwenye anatoa maamuzi. Kwa mfano leo ma MCA wote na county government ya Mombasa tumewapigia kura kweli, mnavyodai wao tumewapigia kura ni kweli, lakini hawana sauti. Mwenye sauti ni Abu Joho, mwenye kuajiri wananchi ni Abu Joho, mwenye kutoa authority wafanyikazi walipwe ni Abu Joho. Sasa huyu amepigwa kura na nani? Ndio yale Dr. Mkene anayosema ya kwamba tunakontroliwa na watu wako nje ya county government, hakupigiwa kura. Sasa ndio matatizo. Lakini leo kama watu wa Mombasa watamka na wajue kuchagua kwa kweli, basi tutachagua viongozi wazuri kama ndugu yetu Omar Shalo. Lakini leo Mvita pale mumekewa Taufiki Balala, mumekewa Machele, mumekewa Mohamed Juma. Sasa hii ni karata, wote ni wao. Ndio Dr. Mkene anatuambia tena kuwa tukidungwa na mwiba mara moja, usikubali kudungwa tena na mwiba, kwa sababu hawa wote ni grupu ya Joho. Atakaipata ni wao, atakaikosa amekosa, lakini atakaipata wote katika watatu hawa ni wao. Kwa hiyo hata Jomvu, Changamwe, safari hii kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu raia wamechoka kukontroliwa na jamii moja ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo hata Jomvu, mbunge ambaye kwa mamlakani, asifikiri ni rahisi rahisi tu atakikalia hichi kiti, la la. Safari hii ni utendakazi wako, watu wanaopima, wanaotathmini, ndipo utakaporudi mamlakani. Na Mvita the same, kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad ametoa wananchi wote imani. Kwa sababu nini? Hana utendakazi. Leo mambo mengi, pesa zile za basari anazosema basari, wanaofaidika ni jamii yake. Shanelewa. Alafu akisema apeleka vijana, apeleka driving, anapeleka kwa driving yake. Akisema peleka vijana kwa upishi, mwenye kufundisha vijana upishi ni dadake na kuchora piko. Pesa zatoka mkono wa kulia zaingia mkono wa kushoto. Sasa wewe wacha kwa dawa watu wa Mvita bosi. Sasa haya ndio Mheshimiwa Taufiki Balala yuwaja nayo ya kwamba yeye ni kiongozi, yeye ni fisadi ndani ya bunge la county government ya Mombasa. Ma MCA kina Brare kina Shebe wote walimuindozi kwa yeye ni fisadi na abuse ofisi, akatetewa na gavana Mombasa Taufiki Balala. Sasa watu wa Mvita, kama nyinyi mnataka kuchagua kiongozi fisadi, basi ni matatizo. Mnataka kuchagua kiongozi ambaye hata kuongea ni matatizo kama Machele, mtajiletea matatizo watu wa Mvita. Mkichagua mtu Mohamed Juma, haya ndio matatizo ambayo yaleta ndani ya Mvita. Kwa hiyo sasa hii ni wakati watu wa pwani wafunguke masikio kuchagua viongozi ambao wataleta mwamko ndani ya pwani na kuleta maendeleo vijana na kina mama. Lakini leo gavana Mombasa anazunguka kwambia vijana wachukue kura. Vijana gani umepata tena na tena zote umepata jamii zako wewe gavana Mombasa?
Umepatia dada zako na ndugu zako tenda zote za Mombasa County. Leo kijana huyu wamtaka kwa sababu wahitaji kura, alafu ukishapita wewe wawahadaa vijana kwa miaka 10, umewahadaa vijana wewe. Kwa hiyo tunawaambia sisi watu wa Mombasa lazima wafungue macho, wachague viongozi wenye kuwaletea mafanikio na kuinua uchumi wa Mombasa County. Ya kwamba leo sisi tuna hii shida zote ambazo tuko nazo ni viongozi hao ambao wa ODM. ODM ambao haina msingi wowote, ambapo kwa tulimuona Jimmy Wanjigi alipokuja Mombasa atuambia matatizo yote tunayoyapata sisi ni Raila Odinga. Ni kweli nakubaliana naye Jimmy Wanjigi, kwa sababu leo rasilimali zote za pwani zimeenda Raila Odinga kimya. Leo Raila Odinga wa pwani anadhalilika leo mpaka anaona haya, anakuja anatafuta washirika gani Raila Odinga nayo watumaliza. Wewe Raila Odinga watumaliza. Kwa hivyo Raila Odinga si kiongozi ambaye aweza kututoa sisi sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, la. Leo angalieni ODM ni kampuni. Tena nawaambia tena leo mara ya pili, ODM ni kampuni. Luo Nyanza inamilikiwa na Raila Odinga. Mombasa County inamilikiwa na nani? Ali Hassan Joho na Abu Joho na ndugu yao D. Hii hamuoni picha nyinyi kama hiyo ODM imegawanyika, hii ni kampuni nyinyi. Leo Raila Odinga watetea mpwani gani ambaye alimtetea rasilimali ambazo zinaenda? Lakini wakisikia Raila Odinga Joho ameleta matatizo na serikali, Raila Odinga atakuja na helikopta amtetea Ali Hassan Joho. Wewe na mimi nani anayetutetea? Na sisi pia tunatoa changamoto kwa ndugu zetu wa diaspora ya kwamba Raila Odinga alipokuwa akiwa na safari nyingi sana ndani ya Ulaya, alikuwa akipokelewa na wapwani ambao wako diaspora. Wapwani ambao wako diaspora ndio walikuwa wakimtoa Raila Odinga Kenya kumpeleka nje. Wapwani ndugu zetu sisi leo hawa wamejua kama Raila Odinga si kiongozi, ndio anamkana. Ndugu zetu hawa wa Mwamko ndio walikuwa wakifacilitate, wakimdhamini Raila Odinga kwa kila kitu, kumtoa Kenya kumpeleka Ulaya na kumpokea. Sasa madhila haya walikuwa hawayaoni, wayaona leo hawa watu wa diaspora. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu wa diaspora, leo mpwani ndio tabaka dhulumiwa, ndio mwamka. Lakini waambiwa amka twende ndio tuanze safari. Kwa hiyo tunawakubalia tuanzeni safari sote, lakini viongozi tulionao ndani ya pwani si viongozi bali ni ngozi. Tatu, tunawaambia kuna dada yetu aitwa Mariam Wodi Atononoka, huyu anasimama na independent. Sasa angalieni dada yetu ambaye amejitolea kwa hali na mali, dada yetu Mariam ambaye yapigania kiti cha Tononoka MCA, anajiamini iliyoje. Kwa hivyo huyu dada lazima jamani, tumwangalieni kwa jicho la ndani apate hichi kitu, kwa sababu amejua dhiki za wapwani, dada yetu Mariam. Kwa hivyo dada yetu Mariam, usivunjike moyo. Hii ni ng'oa mti panda mti. Umekubali slogani hii dada yetu Mariam. Naomba wapwani wote ambao wako pale area za Tononoka, basi kura wakupatie wewe dada yetu Mariam. Hata huyu dada yetu ambaye yuko mji wa kale ama yuko Old Town, bwana Maka, nini Maka, Somebody Maka, dada yetu huyu pia naye anajaribu, lakini je, ana uchangamfu na wananchi? Ana cooperate vizuri na wananchi pale? Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu, lazima safari hii tujikamue, watu wa pwani, tuchague viongozi wenye maono, si viongozi kama kina Ali Mwatsahu. Viongozi kina Ali Mwatsahu ndio wanaleta mtafaruku ndani ya UDA. Viongozi kama kina Tenge ndio wanaoleta mtafaruku ndani ya UDA. Viongozi kama Mili hao ndio wanaoleta mtafaruku ndani ya UDA. Kwa hiyo viongozi kama hawa ni hatari, na tuliwaona ndani ya Jubilee. Walikuwa kwa Jubilee, hawa ndio hawakupelekea hata kitu kimoja ndani ya Jubilee, ndio wenye kuleta matatizo ndani ya pwani. Huyu hatumtaki, huyu twamtaka. Bala kufanyeni chama kiwe na mafanikio, kiwe na wabunge, kiwe na MCA. Nyinyi kugombana tu kina Mwatsahu na kina Tenge. Hii fikra gani mko nayo nyinyi kina Tenge? Tunawaambia Governor 222 ndani ya Mombasa County. Governor 222 atakayeleta mafanikio ndani ya pwani hii, Tenge wewe ndio unampiga vita. Lakini tunawaambia ndugu zetu, wa ODM, ODM ndani ya Mombasa imekufa. Ndio yale alikuwa akisema Dr. Mkeni, tukipigia ODM basi tumejiletea matatizo sisi. Mkipigia ODM tumejiletea matatizo. Hili na safari hii tunawaambia viongozi wote wa pwani kwamba mambo yamebadilika. Hata kule Kilifi, gavana mtarajiwa Bi Aisha Juma ndiye atakayeleta mafanikio ndani ya Kilifi. Lakini mkichagua ODM, ndugu zetu, Mkichagua ODM ndugu zangu, basi mtajiletea matatizo. Tumeona matatizo ndani ya Mombasa County, tumeona matatizo ndani ya Kilifi County. Hawa viongozi si viongozi hawa, Kingi wala Ali Hassan si viongozi hawa, ni watu wa kunyanyasa wananchi. Leo Kilifi ndio kwenye njaa, gavana wao kimya, hakuna lote na mgao unaenda. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu kwamba ng'oa mti panda mti ndio slogan ambayo inatakana safari hii watu wageuke, wananchi wageuke, wapigie viongozi kama kina Chalo, wapigie viongozi kama kina Mohamed Ali, wachague kiongozi mzuri, lakini si gavana Abdulswamad hatufai abadan. Abdulswamad hatufai. Huyu ndio mwenye kutuletea matatizo ndani ya pwani. Abdulswamad ndiye aliyetuletea matatizo makubwa, ambaye kwa yeye rasilimali zote ziko mikononi mwake. Akizungumza anakuambia oh, Hansard nendeni bunge. Hansard hatusaidia nini sisi na rasilimali zimeenda sisi? Wewe Abdulswamad kwa nini wapi? Leo rasilimali za mpwani zimeenda mikononi mwako. Leo watu waambia tu oh, Mombasa imekuwa gofu. Kwani kwa huoni wewe utembee? Huna vichuzi wako hapa wewe kuangalia kama Mombasa ni gofu. Alafu unatuambia nini? Kwa hivyo Abdulswamad bado hujazungumza, wewe bado hujajua kuzungumza, bado hujajua matatizo ya mpwani, bado hujajua rasilimali utaziregesha vipi alafu kuendesha kaunti. Wako viongozi ambao tutawachagua sisi 22 ambao wale wote waliopora mji wa Mombasa wataregesha mali za watu wa pwani. Lakini kama ni wewe Abdulswamad utatuuza paka sisi. Ng'oa mti, panda mti.